Kenya Kevin Cheruiyot alibanduliwa nje ya mashindano ya bara Afrika ya mchezaji mmoja na Meshack Tumaini kwa seti za 2-1, 2-6, 5-6, 4 na 6-2, huku kocha wa timu ya taifa akitaka shirikisho la tenis humu nchini kuhakikisha kwamba wachezaji chipukizi wamepata uzoefu zaidi.
Timu za Kenya bado ziko safarini, safari ya kufika upeo wa matokeo bora katika mchezo wa tenis. Hii ilidhihirika baada ya matumaini ya Kenya katika mchezo wa mchezaji mmoja Kevin Cheruiyot kubanduliwa nje na Meshack Tumaini kutoka Tanzania anayeorodheshwa wa saba. Mkenya huyo alianza vyema huku akitoa seti ya kwanza alama 6-2 baada ya kuhimili kasi ya ufunguzi. Licha mashindano haya kuwa ni ya Afrika, mashabiki walikuwa adimu mno. Walakini haya ya kumvunja moyo Cheruiyot huku akianza vyema dhidi ya Mtanzania huyo. Kasi yake ikapungua huku akipoteza alama kadhaa. Kuna wakati alishikwa na mori baada ya msimamizi wa mchuano kutompa alama, hapo ndipo kitumbua kaanza kuingia mchanga. Alipoteza seti ya pili 6-4 kabla ya kumaliza mchezo huo chini 6-2.
I didn't have enough control. Yeah, so, and my balls were not going in so far, so that was the problem that I was.
Kwa kuwa haya mashindano sio mara ya kwanza kucheza, ni mashindano haya ni natakiwa nifanye vizuri zaidi na imani kuwa nitafika fainali.
Kocha wa Kenya anasema japo pengo kati ya wachezaji kutoka magharibi, nchi za Afrika Kusini na nchi za Kiarabu imepungua, bado kuna mawili matatu ambayo wanafaa kujifunza.
If we can get a couple of companies working with the federation to try and give some of these players a little bit more exposure, try and get them together to travel for the major tournaments, even if not in Europe, but at least in Africa.
Hassan Juma, KTN Michezo.